Ndugu zangu, leo tupo katika kipindi chetu kingine cha pili cha kujifunza hoja nyingine ya msingi ya namna ya kumjua mtu. Ikiwa katika kipindi kilichopita tulijifunza kipengele kimoja ambacho kinahusu matendo. Sasa leo tutahamia katika kipengele cha pili ambacho kinahusu matunda ya maisha. Tunaona kwamba katika kipengele cha matendo, Biblia ilituonesha kwamba katika kitabu cha Mathayo 16 ilisema kwamba mtawatambua watu kwa matendo yao. Sasa pia tukaambiwa usimwangalie mtu kwa maneno yake bila matendo, kwa sababu maneno yake tu hayawezi yakasadifu tabia yake ilivyo, na ukasema kwamba huyu mtu ana tabia hii kutokana na maneno yake. Maneno tu hayawezi kuthibitisha kilichopo ndani yake, kwani kitu kikitoka ndani ya mtu ndicho kinazaa matokeo ya nje. Sasa yale matokeo ya nje maana yake yanazaliwa kutoka ndani ya mtu. Kwa hiyo unatakiwa uangalie mtu anachokisema. Je, ndicho anachokiishi? Je, ndicho anachokiishi katika maisha au yeye amekisema tu? Kwa hiyo ili umjue mtu ni lazima upate muda wa kumwangalia, wa kumtathmini yale maneno yake anayoyasema. Je, yanasadifu maisha anayoyaishi? Sasa kipindi kilichopita tulijifunza hayo matendo na vikathibitishwa na mistari mbalimbali ya Biblia. Kifuatilia katika kipindi kilichopita utapata zaidi huo mtiririko na utapata zaidi nini kimeelezewa kule. Lakini siku ya leo tunajifunza kipengele cha pili ambacho kinasema matunda ya maisha. Tunaona kwamba utamtambuaje mtu katika matunda yake ya maisha. Sasa matunda ya maisha kwanza yameandikwa moja kwa moja katika kitabu cha Wagalatia 5:22-23 kinasema, yani yameanzishwa moja kwa moja katika Biblia. Sasa haya matunda ya maisha ambayo yanapatikana katika Biblia, mtu utamtambua nayo katika namna tofauti tofauti. Napo usiende haraka kwa kusema leo leo tu umemtambua upendo wa siku moja, labda upole wa siku moja. Watu hawafanyi halisia, hawafanyi halisi. Kwa hiyo sasa ili uweze kumtambua huyu mtu anavyo hivi vitu, upendo kwa mfano katika kitabu cha Wagalatia, uo upendo, upole, labda kusaidia wengine, utaona kwamba yani huyu mtu, yani utaona tu mwenye yani roho yake, utaona kutoka ndani, utaona tu vile anavyoongea, na hiyo inakuwa ni tabia endelevu, sio tabia ya sasa hivi tu, kwa sababu mtu kama sio tabia yake yani utagundua kwamba kumbe muda fulani alikuwa hafanyi kile alichokuwa nacho. Sasa ili umjue kwamba kile anachokifanya ndicho cha kwake, utamuona kwamba huyu hapa anachokiongea, kile anachokiongea ndicho anachokiishi. Sawa sawa. Kwa mfano hapa tunaona kwamba kuna watu wawili hapa. Kwa mfano mtu wa kwanza utamwona labda mtu huyu mpole sana, ana upendo na mvumilivu, ule unauona kabisa kutoka ndani. Yaani mtu ukimwangalia unaona kabisa huyu hapa anao huo vitu. Sasa tabia hivyo hizo akiwa nazo endelevu na zinatoka moyoni, yaani mtu akikitoa moyoni unakijua tu hiki cha kwake, lakini kama sicho cha kwake utamjua. Kwa hiyo Biblia inasema utamjua kwa matunda yake kama inavyosema Mathayo 7:16. Kwa hiyo mtu kama huyu ukiona anaishi ile tabia, basi huyu mtu anaishi mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anataka tuyaishi. Lakini ukiona mtu, na kuna watu katika dunia hii, katika haya maisha tunayoishi siku zote, wapo watu wa aina hii. Mtu ukikaa naye utaona tu yeye anaongea vibaya vibaya tu, maongezi yake yanakuwa hasi hasi, ni negative, anaongea tu vitu vibaya vibaya, yani vitu vibaya vibaya, anaongea vitu vya kuchukiza chukiza, anaongea vitu vya hasira hasira, yani anaongea kinyume na Wagalatia. Nikisema kinyume na Wagalatia namaanisha yale maneno ya upendo, maneno ya hekima, maneno ya upole kwake hayapo, na yeye ndio yupo hivyo. Sasa huyo anakuwa anaishi kinyume na Mgalatia.
Na hapo ndo utakuwa unatambua kabisa, aha, kumbe mtu huyu yupo hivi, mtu huyu yupo hivi. Na mtu kama huyu huwa hapendi kusaidia watu, yeye ni mtu wa hasira tu, utakutania, yani hapendi tu hivyo. Kwa hiyo utakuwa umeshatambua kwamba akiwa na maneno haya kumbe ndo huyu ana tabia hivi, akiwa na vitu hivi kumbe ana tabia hivi. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshawaweka watu katika makundi yako ambayo wewe unataka, kwa sababu kila mtu ana kitu chake ambacho anakitaka. Kwa hiyo ili aweze kuishi vile anataka, anatakiwa aangalie, je, wewe unataka kuishi na yule mtu mwenye maneno mabaya mabaya? Kwa hiyo kama unataka kuishi hivyo, basi na wewe mwenyewe manake utakuwa una tabia za kama hivyo hivyo za yule pale alizokuwa nazo. Kwa hiyo hizo ni tabia za kwako wewe. Lakini kimsingi Biblia inatufundisha kwamba kimtokacho mtu kinywani mwake ndicho kilichoujaza moyo wake. Na hii inathibitishwa kabisa katika kitabu cha Luka 6:45 ambapo anatuambia mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaliyoujaza moyo wake. Unaona, Biblia imethibitisha hapo katika kitabu cha Luka 6 mstari wa 45. Lakini pia katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 34 inasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema? Kwa sababu uzao wa nyoka ni ule ambao wa kuchukiza chukiza. Sasa anawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Kwa sababu kizazi cha nyoka tayari ni wabaya, watanenaje mema? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo vitabu viwili hapo, Luka na Mathayo, vimethibitisha namna ya mtu mwema na mtu asiye mwema, utamtambuaje? Na hapa thimu kubwa katika somo letu hili ni namna ya kumtambua mtu kwa matunda yake katika maisha. Kwa matunda yake katika maisha. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa leo ni vizuri sana kumtambua mtu kabla ya kuanza kusafiri naye, awe rafiki, awe mume, awe mchumba, awe yeyote katika maisha. Kama nilivyosema kipindi kilichopita kwamba tumezaliwa ili tushirikiane na watu, hujazaliwa tu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ni lazima tuwajue hawa watu katika vipengele tofauti tofauti ambavyo utaweza kuambatana navyo. Lakini mwisho kabisa nije na swali hapo nikuulize, je, wewe unajiona uko na tabia gani? Tabia yako ipoje? Je, kati ya hizi tabia mbili hapa nimetaja tabia mbili, tabia ya yule ambaye anaishi Ugalatia na tabia ambaye asiyeishi Ugalatia. Kwa hiyo mimi nikuombe wewe ambaye una tabia mmojawapo kati ya hizi, kama unaona inakufaa au haikufai, basi ujiboreshe kulingana na mafundisho ambayo tunaendelea nayo. Kama una swali lolote kuhusiana na kipengele hiki cha matunda ya maisha, kama hakijaeleweka au kama unataka kujua zaidi ili uweze kujiboresha mwenyewe, basi usisite kuwasiliana nasi kwa kutumia mawasiliano yafuatayo. WhatsApp namba 0784 224763, lakini pia tunayo WeChat namba ambayo inaanza kujumlisha 86 156 236 975 02. Lakini pia tunazo platform zetu nyingine ikiwemo TikTok, YouTube, Substack, Patreon, Gumroad, Spotify. Tunayo platform nyingine, hizo ni mpya sasa: Upwork, Teachable, Kajabi, Twitch, Dailymotion, Vocal Media and Ghost. Mafundisho haya utayapata katika platform hizo ambazo nimekutajia hapo juu ili yaweze kukusaidia katika maisha yako. God bless you. Mungu akubariki sana. Amen.